Tumekutana hapa kwa ajili ya semina fupi kuhusiana na utekelezaji wa miradi ya BOOST. Binafsi yangu ni washukuru tena TAKUKURU. Kwanza, kitendo cha kufikiri tuna sababu ya kukutana na kamati. Kufanya hivi pekee, tafsiri yake ya kwanza tunatekeleza ile dhana ya ushirikishwaji wa jamii kwenye kutekeleza hii miradi. Ninaamini kupitia leo tutaenda kudhibiti mianya mingi na mikubwa ambayo siku zote inakuwa imetokea kwenye miradi mingi ambayo tunaitekeleza kupitia force account. Kwenye miradi yetu ya force account, moja ya changamoto kubwa ambayo huwa tunakuwa nayo, la kwanza huwa unakuwa ni wizi wa vifaa. Hili ndiyo kubwa kupita maelezo, na hili ninaomba tutakapoendesha semina hii, moja ya kitu ambacho tunatakiwa tukieleze kwa mapana sana ni hicho. Watu wa manunuzi, wajibu wao mkubwa wao huwa inakuwa ni kununua. Kwa mfano, tuna shida na bati au sementi mifuko 100. Wa manunuzi anaenda ananunua mifuko 100. Akinunua mifuko 100, anakuja kwa mtu wa stores na kuletea mifuko 100, hii hapa hakiki. Yule mtu anahesabu wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, anakwenda mpaka 100, anaweka ndani. Akiweka ndani, huwa anakuja fundi kuwa leo nitakuwa nina shughuli, ninahitaji mifuko 10. Mtu wa stores anatoa mifuko yake 10, bwana, mifuko yangu 10 hii hapa. Ikitoka ile mifuko 10, ni nadra sana kwenda kukuta fundi anakuambia mifuko sijaikamilisha, yani sijamaliza mifuko yangu yote 10. Kwa hiyo kuna mmoja huu nilichukua asubuhi na urudisha. Hiyo kitu huwa inakuwa ni nadra sana. Sasa moja ya sehemu ambako huwa tunaibiwa ni sehemu kama hizo. Tunatoa alafu hakuna anayehakiki matumizi ya kile kitu ambacho tunakitoa. Niwaombe kwenye kamati zetu zote, utaratibu huwa tunataka sehemu ya jamii washiriki kwenye hizo kamati zetu. Lakini huwa tunatamani kuona kamati ya ujenzi wana ratiba ya kuwepo kwenye utekelezaji wa mradi kila inayoitwa siku, na mwisho wa siku wewe ndio mwenye wajibu wa kuhakiki vingapi vilitoka, vingapi vimetumika na vingapi vina sababu ya kurudi. Lakini tulio wengi huwa tunaenda kutazama fundi, unaendeleaje? Salama. Vipi, kuna shida? Hakuna shida, basi unaondoka zako. Tukifanya hivyo tunatengeneza mwanya wa vitu vinatoka store havitumiki, na mwisho wa siku tunakwenda kuvikuta mtaani. Leo tumepata ushiriki wa waheshimiwa madiwani, nashukuru mstahiki meya naye yupo. Si vibaya fedha tunazozipata kutoka serikali kuu sisi tukaenda kusema kwenye jamii kule, na si vibaya kwenye hizi fedha na hizi document ambazo tunapewa ambazo ni za wazi tukatengeneza mbao za matangazo, bandikeni pale, onyesha tumepata kiasi hiki, utekelezaji utakuwa 1, 2, 3. Huo ndio uwazi wa utekelezaji wa miradi ya serikali. Niwaombe wenye viti wa kamati za ujenzi, niwaombe watendaji, nyaraka hizo za kupokea fedha sijui nini ziwekeni wazi, jamii zione, tushirikishe na mamlaka zetu zilizopo kwenye mitaa, kwenye kata, ili mwisho wa siku waweze na wao kuona, kujua ni kipi kinachoendelea.
Tuko hapa na kamati hizi, lakini sio hapa tu Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, hapa ni jiji tu tunafanya, lakini inafanyika mkoa mzima, na hii maelekezo ambayo tulikuwa tumepewa sisi ya kuwasilia hizi hela za BOOST. Kwa hiyo leo hapa tutatoa semina kuangalia kwamba namna gani kamati hizi, kamati ya mapokezi, kamati ya manunuzi, kamati ya ujenzi ziweze kusimama vizuri kwenye nafasi zake. Kwa sababu wote tunavyojua mara nyingi siku zote katika miradi kama hii kuna kuwaga na changamoto, na wengine kweli wanaishiaga mpaka kufika mahakamani na kufunguliwa kesi mheshimiwa. Sasa tukaona sisi ni busara kwanza tutoe elimu, kamati hizi zienende vipi, zisimamie vipi, wapi wanatakiwa wafanye nini, na wataalamu wanatakiwa ushiriki wao ukoje, namna gani ya kushirikisha jamii kule kwenye miradi, namna gani ya kutoa taarifa ili miradi yetu iweze kutekelezwa katika hali nzuri, kwanza yenye ubora na viwango, lakini yenye thamani ya fedha halisi kwa maana ya value for money.
Serikali imetupendelea, fedha zimekuja nyingi, bilioni 11 milioni 422, sio fedha chache. Tumpigie makofi Mama Samia. Fedha nyingi mno. Sasa sisi watendaji tusipokuwa makini, wengi tutajikuta tunaishia polisi au TAKUKURU, mikononi mwa TAKUKURU. Taratibu, miongozo imeshatolewa, nini cha kufanya, Mtaunda kamati hizo, kamati kama hivi zinapata maelekezo, lakini mmesafisha, mmebainisha maeneo yatakayojengwa na baada ya hapo miradi inaanza. Sasa niwaombe ndugu mgeni rasmi, taarifa ya kwanza ya kupeleka TAMISEMI tumeanza wiki iliyopita hii. Kila mkoa lazima upeleke taarifa ya maendeleo ya ujenzi kupitia miradi hiyo ya BOOST. Sasa taarifa tuliyopeleka ya wiki iliyopita imeonekana kwamba hizi shule 15 mpya ambazo sisi mkoa wetu umepata shule 15, wengi hawajaanza. Shida nini? Haijaelezwa. Sasa naomba tukirudi twende tukakimbie kweli kweli, kwa sababu hii miradi itaenda kwa pay for result, lipa kwa matokeo. Ukichelewesha fedha wanachukua, ukiwahisha, ukiwahi kumaliza unaongezwa kingine, alionacho huongezewa, si ndio jamani? Kwa hiyo twende tukafanye kazi, tuongeze spidi, twendane na kasi ya Mheshimiwa Rais Samia. Anahitaji kuona kwamba fedha inayokuja inatumika mpaka senti ya mwisho, lakini usimamizi ukiwa thabiti.